A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Swaleni Mtume. Ndugu zangu mashekhe wapenzi na marafiki zangu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na vijana na nyote mliohudhuria na wenyeji wetu, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, mazungumzo yetu hayatozidi dakika 15, zitakuwa ni nyingi, na kabla ya kusema linalostahiki kusemwa hapa, kwanza ni kupeana pongezi na kupeana hongera kwa sisi sote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutupa taufik na nguvu kutoka kwake na uwezo unaotoka kwake kuweza kumaliza makumi mawili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia na kuipata taufik ya kufikia ukingoni wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa kweli hii ni taufiki kubwa na ni jambo zito ambalo bihasabi riwayat, kutokana na hadithi zilizopokewa na kutokana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yoyote ambaye inamalizika Ramadhani na hakusamehewa, basi huyo ndiyo mtu muovu kuliko yoyote. Kwa hiyo sisi ni matumaini yetu kwamba hapa tulipo sote tumesamehewa madhambi yetu.
Amina ya Rabbi.
Na ni matumaini yetu kwamba Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, kesho tukioga Idi tutakuwa sisi kayauma au kayaumi waladatuhu ummu, tutatoka kama vile siku mtu alivyozaliwa na mama yake. Baada ya kusema shukurani hizi, mimi niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazungumzo yake ndani ya Qur'ani anasema, wala tansawul fadla bainakum, na msisahau fadhila zilizokuwa kati yenu. Kikao kama hiki cha kumkumbuka mzazi au cha kuwakumbuka wazazi ni kikao kinachoishiria mambo mengi, lakini moja ni kikao kinachoishiria kwamba watoto wa marehemu hawakumsahau mzee wao na hawakumsahau kwa wema aliyowafanyia, kwa ihsani aliyowafanyia. Hili ni jambo la kwanza muhimu. Kwa hivyo kikao, majlis ya kukumbukwa wazazi wawili au ya kukumbukwa mmoja katika wazazi inayofanywa na watoto ni ishara ya kwamba watoto wamekumbuka fadhila walizotendewa na wazazi wao au na mzazi wao. Na hili ni jambo kubwa, ni jambo zito muhimu kulingana na daraja kubwa waliokuwa nayo wazazi wawili. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Lakini angalia virozo na maajabu. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Yani Mungu anazungumza habari ya kuabudiwa yeye tu, Ya kwamba hakuna wa kuabudiwa ni Mungu mmoja tu. Sasa Mungu alipozungumza jambo la ibada, alafu hapo hapo akaliunganisha, akaliatifisha na nini? Na wazazi wawili, wabil walidaini ihsana. Yani kana kwamba Mungu alikuwa anataka aseme kama kuna anayestahiki kuabudiwa baada ya Mungu ni wazazi wawili, baada ya Mungu ni wazazi wawili, lakini kwa kuwa hakuna wa kuabudiwa isipokuwa ni Mungu, kwa hivyo wabil walidaini ihsana, wazazi wawili basi watendeeni mema. Sasa kikao hiki licha ya kwamba ni fadhila, hawajasahau fadhila za walivyolelewa na baba yao, lakini vile vile ni ishara kubwa tu na ishara nzito ya kumtendea wema bado mzazi, wabil walidaini ihsana. Kwa sababu Mungu aliposema kuwatendea wema wazazi wawili hajasema wakiwa wako hai, la, ni mutlaqan, hakuna taqyidi yoyote, halijafungwa hili neno, ni ihsan muda wote. Ina maana ni katika uhai wao na baada ya kuondoka kwao duniani. Kwa hivyo ni kikao kizuri, ni kikao chenye taufiki na ni kikao chenye baraka. Lakini jambo jingine zuri zaidi ya vitu kama hivi, vinaonyesha upendo, vinaonyesha huruma ya watoto kwa wazazi wao. Na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mafunzo yake anasemaje? Anasema arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Ay wallah, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, watu wanaooneana huruma, watu wenye tabia ya kuhurumiana, watu wenye tabia ya kupendana, watu hao Mungu huwahurumia. Alafu akatoa maelekezo, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mkiwa na tabia ya kuhurumiana Mungu atawahurumia. Alafu wahurumieni walioko ardhini na nyinyi watawahurumia malaika walioko mbinguni, yarhamukum man fis sama. Kwa hivyo kikao hiki, moja ya dilala zake, moja ya mafunzo yake ni ishara ya huruma inayotoka kwa watoto kwenda kwa wazazi wao wawili au kwenda kwa mzazi wao. Ni jambo zuri, na hivi ndivyo ilivyokuwa suna yetu sisi watu wa Mwambao. Mambo haya ndiyo mambo yetu, kuwakumbuka wazazi wawili, kuwaenzi, kuwafanyia karamu.
طيب مولانا.
Sintosahau kwetu huku Uzaramuni,
طيب.
mfungo tatu kuna kitu kinachoitwa malimati. Malimati ni kikao cha kuwakumbuka wazazi wawili, cha kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Lakini kikao kile baada ya kumalizika kusoma dua na Qur'an, unapikwa wali mweupe wa nazi
الله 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 الله
pamoja na maziwa mgando.
الله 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 الله.
Kwa hivyo mambo haya ni mambo makubwa kwa kweli. Kubwa ni kuwasifu ndugu zetu hawa, wamefanya jambo zuri na jambo la kufurahisha. Mwisho nihitimishe maneno kwa kisa kizuri Darweshi hiki, kisa kizuri sana cha kufurahisha.
طيب.
Kipindi cha Mtume Mwenyezi Mungu Isa alayhi salam. Isa ametoka na wanafunzi wake wanakwenda kutembea, wakapita makaburini. Sayyiduna Isa alayhi salam alipofika pale akasimama kwenye kaburi, basi akahuzunika, akaulizwa ni wanafunzi wake, ewe mtume wa Mungu, kule palikuwa na nini umehuzunika? Asema yule bwana alikuwa anaadhibiwa pale kwenye kaburi, alikuwa na adhabu nzito, ndilo kweli linanisikitisha, sijui la kufanya nifanyeje. Basi wakaenda zao. Siku wanarudi wakapita pale pale, Isa na wanafunzi wake. Walipofika, Isa akasimama, anafurahi, anacheka. Akaulizwa, ya Nabii Allah, imekuwaje? Mbona una furaha? Akaja malaika akamwambia Isa, akamwambia huyu bwana aliyezikwa hapa alikuwa na mtoto wake. Mtoto wake alikwenda kufanya ihsan, alikwenda kufanya jambo jema, alikwenda kufanya jambo zuri ambalo lina thawabu. Alikwenda kutengeneza barabara, alikwenda kutengeneza njia, alafu akasema thawabu zote zimuendee mzazi wangu aliyetangulia mbele za haki. Adhabu Zote zikaondolewa kwa sababu ya wema aliyoufanya mtoto. Kwa hivyo jambo hili ni jambo zuri, ni jambo kubwa na lina taufiki kwa wale watu wanaolifanya, lina taufiki kubwa. Muda hauturuhusu na nimesema kwamba sio zaidi ya dakika 15. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya visomo vilivyosoma hapa, kaburi la mzee wetu na marhumina wote wa familia hii, makaburi yao yatie nuru ya Qur'an, makaburi yao ya Rabbi yatie nuru ya Mtume Muhammad. Allahumma nawwir quburahum binuri al-Qur'an, Allahumma nawwir quburahum binuri Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma nawwir quburahum binuri ahli al-bait alayhim salam. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, yafanye makaburi yao ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Allahumma ja'al quburahum rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Mwenyezi Mungu na walioandaa shughuli hii, Mwenyezi Mungu waondoshee aina zote za matatizo, waondoshee aina zote za mabalaa. Mwenyezi Mungu walinde kwa macho yako ambayo hayalali. Kwa Mwenyezi Mungu wahurumie kwa huruma yako ambayo haina kifano, kama walivyomhurumia mzazi wao. Na Mwenyezi Mungu, sote tuna makosa na madhambi, tusamehe madhambi yote tuliyotenda katika maisha yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil.